Hawa ni baadhi ya vijana ambao wameshiriki katika semina hii ya leo kuhusiana na kuweza kufundishwa jinsi gani ya kuweza kukuza uchumi, lakini pia kuweza kuishi katika maisha ya kitakatifu. Na tumeona hakwenda mbali, waliweza kugusia pia na mahusiano kuhusiana katika hali hii ya ujana. Hawa ni vijana ambao Kipentekoste tunatambua kwa jina la CGM kama unavyoona mtazamaji, na hapa niko na mchungaji kiongozi wa kanisa hili ambapo na mali matatu kupitia kituo hiki kuweza kuzungumza jinsi gani basi kijana anaweza kuishi katika maisha ya kitakatifu. Baba, karibu sana.
Amina. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi tulioipata. Ndani yetu tulikuwa na mzigo kwamba ile kazi ambayo Bwana Yesu aliikabidhi kwetu tuikabidhi kwa vijana wengine waaminifu ili kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa hiyo tulikutana siku hii ya leo kuanzia jana kuandaa vijana, kuwanoa vijana kwa ajili ya kazi ya Injili. Kama ulivyoona hata masomo yetu tulikuwa na somo la uinjilisti, lakini pia tulikuwa tuna somo la kuwaandaa vijana wawe na pesa, wawe na uwezo, wawe na nguvu ya kutoka kwenda kuihubiri Injili. Kwa hiyo kiu yetu sisi sasa hivi umri unaenda. Kwa hiyo tunawaandaa vijana kwa ajili ya kazi kubwa ambayo iko mbele yetu.
Baba, tumeona wachungaji ama viongozi wengine wamekuwa hawazingatii sana hizi semina, lakini kwako wewe imekuwa ni neema. Labda hili una wito gani sasa kwa viongozi wengine wa kiimani?
Amina. Unajua watumishi wengi wa Mungu inawezekana kwamba tunaona kwamba sisi tu ndio tunaweza kufanya, lakini kiuhalisia nguvu zetu za mwili huwa zinaisha. Inafikia kipindi hata mimi nilikuwa natembea mikoani, naenda huku naenda huku kuhubiri Injili, lakini inafikia kipindi mwili unachoka. Kwa hiyo ni wajibu wangu kuwajenga vijana, kuwaandaa vijana, kwa sababu mimi nitakapochoka wawepo watu wengine ambao wanaweza kusimama na kukishika kijiti cha Injili kuipeleka Injili mbele. Hilo ndio kusudi tumeandaa hii semina, kuwajenga vijana, kuwanoa vijana kwa ajili ya kazi ya Mungu, ili waweze kusimama na kuifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu.
Amina, Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Mtazamaji, kama unaweza kumsikia, huyu ni mchungaji kiongozi wa kanisa hili la EAGT Ulongoni B, ambapo siku hii ya leo bado wakiendelea na semina kuweza kuhakikisha vijana wanaishi katika maisha ya kiroho na maisha ya Kikristo. Shukrani sana.